Kuna kazi kubwa ambayo kocha Fadlu anajaribu kuitengeneza ambayo inaleta matunda mazuri hadi hivi sasa. Unaona wachezaji namna ambavyo wana shauku wa kufanya kitu kikubwa ili waendelee kupata nafasi kwa kocha. Tazama vijana kina Edwin Balua namna ambavyo wanapata nafasi, wanajaribu kuonyesha walichonacho. Mimi nadhani kuna kazi kubwa ambayo ameitengeneza kwenye uwanja wa mazoezi, hali ambayo inatia hamasa ama inarejesha matumaini kwa mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanatamani kuiona Simba ambayo imepotea kwa kipindi kirefu. Amepata magoli 3 kwenye mchezo uliopita, ili anashinda magoli 4. Si jambo ambalo linakuja kwa bahati mbaya, ni namna ambavyo unaweza kuwatengeneza wachezaji wako ili waweze kukupa kile unachokihitaji. Angalia hii leo namna ambavyo aliingia. Alijaribu kuingia tofauti, kwanza na Awesu Awesu, Dibla Fernandez Mavambo pamoja na Jean Charles Ahoua, kulikwenda kuongeza ubunifu mkubwa kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu kwenye mchezo uliopita namna ambavyo tulitazama, timu ilikuwa inatengeneza nafasi lakini ilikuwa inashindwa kuzitumia, kitu ambacho kimemfanya leo aje tofauti. Ameumia Jesiala, Joshua Mutale anaanza leo Awesu Awesu. Imeenda kumuongezea kitu kwenye eneo la ushambuliaji na ndio maana ameweza kufaidika kwa kupata mabao 4 ambayo hivi sasa anajiweka kwenye kile kilele cha kuwania ubingwa hadi hivi sasa na pointi 6 pamoja na goli 6.
Jean Charles Ahoua alikuwa anaimbwa sana mtandaoni kwamba hamna kitu, MVP wa mchongo au VPN wakimtania hivyo. Leo ameonyesha amefunga, lakini pia mechi mbili ana assist 3. Kwako ni mchezaji wa aina gani?
Kwanza hadi hivi sasa binafsi kwenye mechi ya leo namna ambavyo nimemtazama, anastahili kuwa man of the match kwa namna ambavyo amecheza. Amejaribu kufanya jukumu la kwanza la kocha kwenye kutengeneza nafasi, lakini pia akajaribu kufanya jukumu la ziada kufunga. Sio jambo ambalo kwa mchezaji wa kawaida anaweza kulifanya. Nadhani Simba kwa sajili ambazo amezifanya hadi hivi sasa, hakuna mchezaji ambaye unaamini kwamba ni kama kiatu kinampwaya. Wachezaji wote wanajaribu kuonyesha matamanio ya kufanya kitu kikubwa ambacho kitamfanya aendelee kuaminiwa na kocha. Kocha ni mpya, kila mchezaji ni mpya, anajaribu kuonyesha jitihada zake kwenye kuisaidia Simba ili aendelee kuaminiwa na kocha, lakini pia aendelee kutengeneza kitu kikubwa kwenye uso wa mashabiki wa Simba. Nadhani ukiitazama mechi nzima, Fountain Gate walikuja kwa kujiami, kwa maana muda mwingi walikuwa wanacheza kwenye eneo lao, lakini Simba kutumia ubunifu na uzoefu wa wachezaji walionao wa kuweza kwenda kuwafungua, walilazimishwa kuonyeshwa madhaifu yalipo kutokana na ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Namna ambavyo wachezaji walikuwa wanacheza leo, walikuwa wanaonyesha matumaini makubwa kwa kocha ili aendelee kuwajengea kile kitu ambacho kitafanya waendelee kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Lakini pia nadhani mchezaji ambaye nilikuwa natamani kumuona ni Yusuf Kagoma. Ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana kwenye ligi yetu. Ameweza kufanya kitu kizuri ambacho naamini ataendelea kupata nafasi kwa kocha kwa sababu ana utulivu mkubwa. Lakini pia Dibla Fernandez Mavambo anajaribu kuonyesha yeye ni mchezaji wa aina gani, kwamba yeye utampanga na yoyote, lakini bado yeye atakupa kile kitu ambacho anakihitaji. Ameanza na Mzamiru, anaweza akacheza na Steven Okejepha na amemaliza na Yusuf Kagoma, lakini bado yuko kwenye kiwango kizuri. Nadhani hadi hivi sasa wachezaji wote wa Simba kila mmoja anajaribu kufanya kazi kubwa kuijenga imani kwa kocha, lakini pia kwa mashabiki. Steven Mukwala, mashabiki walikuwa wanamuimba aweze kuwapatia goli kabla ya mechi kuanza. Kuna muda, kuna sehemu ni kadi huyu, namna ambavyo walikuwa wanacheza kipindi cha kwanza wakawa wanatengeneza nafasi akawa anakosa kosa. Baadhi ya mashabiki wakawa wanasema inabidi wazee wa Simba wakae, lakini bado kwa imani ambayo kocha ameendelea kumwamini akaja kumpa zawadi ya goli. Mimi naamini kuna kitu kikubwa sana ambacho kinakuja kwa Simba ambao naiona hivi sasa, kwa sababu wameweza kupata kocha ambaye anaendana na falsafa ya timu, lakini pia idadi kubwa ya wachezaji wana exposure kwenye timu, namna ambavyo wanautazama umri wao, ni wachezaji ambao wana shauku ya kufanya makubwa. Edwin Balua kijana mdogo anafanya kazi kubwa, kitu ambacho kimemjengea imani kwa kocha kwenye kila mechi anaanza hadi hivi sasa, lakini anaonyesha tenki lake kuna muda anachoka, na ndio maana hakuna mechi ambayo amemaliza, lakini naamini akiendelea kufanya kitu kizuri uwanja wa mazoezi, kwa maana ya kujifua zaidi, anaenda kuwa mchezaji bora.
Mukwala yaliyomo yamo, leo anatupia, japokuwa maneno mengi yalikuwa yanasikika kwa mtaani.
Miongoni mwa mastraika wazuri ambao miongoni mwa mastraika ambao wamepita Simba kwa kipindi cha hivi karibuni, binafsi naweza kusema Steven Mukwala ni miongoni mwao. Ukiachana na kina Meddie Kagere, John Raphael Bocco, kina Chris Mugalu ambao walidhihirisha ubora wao, lakini Steven Mukwala anakwenda kuwa miongoni mwa wachezaji wazuri sana. Ana sifa za striker, ana uhalisia kama wa Fiston Kalala Mayele, ana kasi lakini pia ana energy kubwa. Jambo ambalo linamtengenezea uwanda mpana wa kuendelea kutoa kitu alichonacho. Binafsi naamini yaliyomo yamo, kwa sababu muda ni mchache lakini mambo ni mengi, na jukumu la yeye la kwanza ni kuisaidia timu kwenye kupata matokeo. Siamini kama kuna mchezaji mbaya, lakini yawezekana namna ambavyo utamtumia anaweza akaonekana mbaya. Steven Mukwala anafunga goli lake la kwanza, lakini kijana wa Kitanzania naye anaweka goli lake la pili leo kwa nafasi ambayo ameipata. Inaonyesha kwamba kocha hivi sasa anajivunia kila mchezaji anayempa nafasi, kwa sababu unampa mchezaji nafasi na anaonyesha ile imani ambayo umempa kwa kukufungia ama kuisaidia timu, namna ambavyo unaweza ukasema.
Simba Sports wanaongoza ligi sasa hivi wakiwa na alama 6 na wamefunga magoli 7, hawajaruhusu kufunga goli lolote. Unadhani safu ya ushambuliaji ya Simba Sports safari ni imara sana au ni aina ya washindani wamepata kama ni mwepesi? Ni sio muda sahihi kujaji.
Mimi nadhani timu yote ni imara. Umemwona Hamza, kijana wa Kitanzania, kazi anayoifanya. Anamfanya Chamou Karaboue hivi sasa kuwa chaguo la pili la kocha. Ni miongoni mwa wachezaji wakati wanaingia hawakuwa wanazungumzwa kwa ukubwa huo, na kuna baadhi ya wachambuzi nilikuwa nawasikia Simba inahitaji kupata mlinzi mwingine kwa sababu Hamza sio mchezaji ambaye anaweza kusimama kwenye mechi kubwa kubwa, lakini kwa namna ambavyo nimemtazama kwa kipindi kifupi ambacho nimemuona ni miongoni mwa wachezaji ambao wataisaidia sana Simba kwa sababu ana energy kubwa, lakini pia tenki lake linatosheleza kuanza dakika ya kwanza hadi ya mwisho, lakini pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatumia akili sana anapokwenda kukaba na anapoisaidia timu kwenye kupush mashambulizi, anaonyesha ametengeneza maelewano mazuri sana na Che Malone. Amekubali kuwa second choice kwa Che Fondoh Malone. Yaani kuna muda Che Fondoh Malone anaenda yeye anabaki, na kuna muda kwa maelewano ambayo wameyatengeneza, kuna muda Che Fondoh Malone anaenda yeye anabaki, kwa maana anakuwa wa mwisho, lakini kuna muda Hamza anaenda Che Malone anabaki, jambo ambalo kwa mabeki walikuwepo msimu uliopita kwa maana ya Enoch Inonga pamoja na Che Malone ni kitu ambacho kilikuwa kinawafanya waendelee kuruhusu magoli kwa kutokuwa na maelewano, yupi wa kwenda yupi wa kubaki.
Simba Sports baada ya kushinda mechi zake mbili za mwanzo wa ligi, tarehe 16 atakuwa katika uwanja wa Azam Complex akiwa kama timu mgeni anacheza dhidi ya Azam FC. Kwa namna ambavyo unaifahamu Azam FC na naamini jana utakuwa umeiona, na kwa namna ambavyo unaiona Simba hii, tutarajia mchezo aina gani?
Itakuwa ni mechi ngumu.
Taifa inayokuja ambao walicheza na ile timu ya Libya, wale wa Libya ambao wamewatoa wahamiaji wapambana na Simba Sports Club. Timu kwa kweli ni nzuri, ni vijana wadogo, wana kasi, japokuwa nikiwaangalia sana muunganiko wao na uona bado haujakaa sawa.
Muunganiko bado bao 4, Simba hatari.
Simba ni nzuri, Simba ni hatari, muunganiko bao bado bao 4. Nadhani wakikaa vizuri, na tatizo ambalo naliona Simba bado kwenye safu ya ushambuliaji sio nzuri. Kama Simba wangekuwa na safu nzuri ya ushambuliaji, wangempata namba 9 ambayo ni namba 9 asilia anayeweza kufunga. Nadhani leo tungeweza kupata hata goli 6 au 7.
Kwa Simba hii Steven Desse Mukwala anafunga chuma cha pili.
Kwa Simba hii.
Waliongea sana hapa katikati.
Hapana, unajua kuna mchezaji anaweza akatoka sehemu asiperform vizuri. Nadhani pressure ya mchezo ndio inayomsumbua nani Mukwala. Bado ile pressure ya mchezo ile inamsumbua, najua mashabiki wanataka nini, lakini akicheza mechi 3, 4, 5, Mukwala atazoea, atafunga vizuri tu.
Ndio.
Na ninachoshukuru sasa hivi ni kwamba ukuta wa Simba umeimarika tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita Simba ilikuwa inafikika kwa haraka, ilikuwa inafungika vizuri. Na inafunga lakini ilikuwa inaruhusu mabao mengi. Lakini sasa hivi defense ya Simba ni nzuri, goalkeeper nimempenda, ni goalkeeper mzuri ambaye naamini hata likiwa giza yule kipa anaweza akadaka. Hata ukiwa giza yule kipa anadaka.
Uwezo wa beki Abdulrazaki Hamza, unamuona Chamou Karaboue akipata nafasi ndani ya kikosi cha Simba kwa hivi karibuni, namna ambavyo katika mechi zake mbili hizi alivyoonyesha.
Nafasi anayo kwa sababu unajua kocha anachofanya anamchezesha mchezaji kulingana na uhitaji. Kuna mechi ambazo unaona kabisa Hamza anaweza kafaa na kuna nani ile Chabua naye anaweza kafaa.
Ndio.
Na uzuri unaokuja ni kwamba kikosi ni kipana. Kikosi ni kipana, kikosi cha Simba ni kipana, kwamba hata kama anakosekana mmoja na kwamba mmoja anaweza kawa na uwezo wa kucheza vizuri.
Ndio.
Tunafurahishwa sana na Simba yetu kwa kweli. Tunafurahisha. Mkumbuke Simba ina faida mbili ambazo nadhani watu wanazisahau.
Simba ndio iliyosababisha uwanja wa Taifa ukajengwa. Rais Mkapa alikumbushwa na waandishi wa habari kama nyinyi, anatuachia nini ikiondoka? Akasema nawaachia uwanja wa Taifa. Simba ndio iliyofanya timu sio zinaingia 4 kwenye klabu bingwa ya Afrika na mashindano yote.
Ndio.
Kwa hiyo faida ya Simba inavyoendelea kufanya vizuri ni tunalitakia mema taifa. Inapofanya vibaya Simba, taifa linakuwa kweli kimpira linakuwa liko chini.
Ndio. Taifa linakuwa Ndio.
Linakuwa chini kimpira. Nashukuru hata Yanga wenzetu wameanza kufuata nyayo zetu. Pamoja kwamba ni wapinzani wetu, wameanza kufuata nyayo zetu. Japokuwa rekodi bado haijafika. Kufikia rekodi yetu waingie nusu finali mara 4. Waingie finali tena mara moja kama walivyoingia wakati ule.
Ndio.
Wanafuata kidogo, wanapofuata hivi sisi tunashukuru kwamba wanatoa upinzani, pia wanafanya mpira wa Tanzania uweze kukua. Sababu Afrika sasa hivi kila mchezaji ana ndoto ya kuja kucheza Tanzania.
Ndio.
Tanzania inaogopwa sasa hivi kwa football.
Unafikiri siku ya leo Fountain Gate walikuwa wapi hasa mbele ya Simba?
Fountain Gate kwa kweli kilichowakwamisha kwanza ni uzoefu wa wachezaji, experience walionao wachezaji wa Simba, uwezo binafsi wa mchezaji mmoja mmoja, pia formation ya Simba pia imeweza kuwatoa nje ya uwanja Fountain Gate. Na kingine cha mwisho tukumbuke ile Fountain Gate katika pre-season yao hamna mchezo wowote uliocheza. Ndio mara ya kwanza wanacheza. Kwa kweli hata hivyo wamejitahidi. Mimi nilitegemea wangeweza kufungwa hata 6 au 7.
Ndio.
Ndio goli ambazo mimi nilitegemea wangeweza kufungwa.
Kwa hizi za leo naziona chache.
Goli za leo sio mbaya, ni goli nzuri, muhimu zaidi ilikuwa ni pointi 3. Sisi hatujali kufukuzana na Yanga. Hapana, sisi tunachojali ni pointi 3.
Ndio.
Tuweze kuubingwa, tuweze kubeba ubingwa mwaka huu ambao mimi na imani mwaka huu ni mwaka wa Simba. Na imani kubwa sana.
Mwaka huu ni mwaka wa Simba.
Mwaka wa Simba. Simba mpaka wakifika mechi ya 5 watakuwa wamechanganya kweli kweli. Hawatakuwa hapo.
Ndio.
Simba ya makombe inakuja. Timu tunayo.
Ndio.
Kila mwana Simba alipo tunasema atambe. Kauli yetu ndio Simba atambe, ubaya ubwela ndio unakuja.
Ndio, ubaya ubwela unaonekana hivi sasa.
Ubaya ubwela unaonekana.
Young Africans wanatamba, wanasema ni wakati wenu hivi sasa. Wao wanakuja sasa katika ligi kuu Tanzania bara, wanaenda kuwaondoa pale kileleni.
Maneno hata kwenye kanga yapo. Mtu anaweza kasema bwana nataka kujenga uwanja wa KMC. Maneno ni maneno yake, na huwezi kuzuia hisia za mtu. Unajua hamna kitu kigumu kama kuzuia hisia za binadamu.
Ndio.
Sisi hatuangalii Yanga, sisi tunaangalia kila mchezo tunapata nini.
Ndio.
Na imani yetu kwa kikosi tulichonacho. Kwanza tuna wachezaji vijana wenye kasi. Hatuna wachezaji wastaafu. Wao wanazungumza yeye, wanatuangalia ili kusudi msimu ukiisha waangalie mchezaji gani watamchukua kutoka Simba. Maana sisi kazi yetu ni kuleta ndio wenye macho ya kuona wachezaji. Wanapoona wachezaji wa Simba, wao ndio wanapata kwenda kusajili wachezaji kutoka Simba. Ndio kitu kama hicho.
MVP wa Ivory Coast Jean Charles Ahoua, bao moja, assist mbili katika michezo miwili.
Ni sahihi kwa sababu bado ligi ndio mpya kabisa. Ligi ndio imeanza, mechi ni mbili. Bado mechi zinaendelea, kuna mechi za kimataifa zinakuja. Kuna mechi za nani, Azam Confederation inakuja. Pia nimesahau kwamba ana magoli matatu. MVP ana magoli matatu, pia ana assist 3. Na bado kuna mechi nyingi zinakuja. Simba watafanya vizuri mno. Simba sukari inakuja.